Tumevamia.
Okay.
Na mimi nikastukia nimegongwa na nikaanguka.
Mhm.
Na by the way, prophetess, siku ati tulikuwa marafiki.
Mm-mm.
Ni vyenye tu mimi ni fan wa kuwatazama kwa runinga.
Mm.
Juu unajua mtumishi wa Mungu akiongea, kuna wakati unasikianga roho yako ameuguza.
Fanyia huduma.
Eh.
Hizo njia inapoteza.
Huko ni kwa huyu mama.
Juu hata mi nimekuja na amenipinia, lakini nimejipata the other side of the school, ile side nyingine.
Oo.
So kumaanisha pia hata kama ni Uber ukipinia hapa ni pale hivyo. Huyu alinipinia. Lazima hapa lazima ungepotea.
Sasa ndio Mama Alice akaniambia tuteremkia kaka just kama umeona kajia kameteremka hivi, hatukurudi hivi, sisi tulirudi hivi.
Yeah.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ni ile kitu tu inakuja, alafu sasa huko unategemea.
Na sasa unajua hata pikipiki ikipita
Tulisikia pap.
Mhm.
huwezi jua ni ya mtu,
Kwanza ni ile unaiondokea.
Mhm.
unaondokea unastukia tu umegongwa.
Mhm.
Unajua kwa nini naona hawa watu hawakuwa after huyu mama?
Mhm.
Nikijaribu tu kufikiria.
Mhm.
Hii ni pikipiki na imebeba, walikuwa watatu pamoja na mwenye alikuwa anaendesha pikipiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu walijifanya wametupita. Unaona sasa venye mnaondokeanga pikipiki inapita.
Yeah. Mhm.
Sasa sisi tuko tu hivi.
Mm.
Tulisikia pa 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 pa. Sasa nikastukia huyu ako chini.
Mm. Mhm.
Akapiga nduru once. So na mimi pia nikaanza kufanya nini?
Mhm.
Kupiga nduru. Kwa bahati nikijaribu tu kukimbia kidogo, kuna pikipiki ingine ilitokea, sasa ikawa imewamulika.
Mhm. Mhm.
Walipanda pikipiki na wakafanya nini? Sasa huyo hao wenye walikuwa na pikipiki wakakuja wakasimama.
Wakadisappear.
Alafu sasa majirani wakawa kuna wenye walitoka.
Mhm.
Unajua ilikuwa usiku mbaya.
Yeah.
Kuna wenye walikuwa wametoka ndio wakakuja nini nini, tukamwambia ni wakora wamegonga ule mama. Sasa unajua nilikuwa nimetoka hapo sasa niko kama pale.
Yeah. Mhm.
Sasa hata sauti ilikuwa inakataa kutoka. Kuna mama amegongwa pale na wakora walikuwa na pikipiki. Hata huyo wa pikipiki mwenye alitupata alijaribu kuwakimbiza na pikipiki aone kama atawapata, na akarudi akasema yeye hajaona, hajawapata. Kuna mzee mmoja hapo alikuja akasema, na si huyu ni Mama Alice. Kwanza mimi nilikuwa namjua Mary, hapo ndio nilijulia Mama Alice.
Mhm.
Akasema huyu ni Mama Alice, wacha tupigie mzee wake simu.
Mhm.
So mzee wake akapigiwa, ndio akakuja.
Mhm.
Mzee mwingine akasema hata hatufai kumngojea, wacha tupeleke mama wapi?
Mhm. Hospitali.
Hospitali.
Mhm.
Mwingine akasema hapana, tunafaa kwenda police station kwanza turipoti. Juu unaweza pata hawa watu wanafanyia watu hiyo mambo kwa kijiji, so wanaweza shikwa na hatujaripoti.
Mhm. Yeah. Ni kweli.
Tukapitia polisi tukaambiwa hapana, ndeni hospitali kwanza ndio apewe P3.
Mm. Okay.
Alafu mkuje hapa kesho asubuhi.
Asubuhi.
Sasa kesho asubuhi.
Mm.
So hata ilibidi yule tu mzee tulikuwa tumerequest wa Uber ndiye alimbeba
Yeah.
kumpeleka hosi.
Mhm. So ni kama alikuwa amekujia mtu abebe ampeleke hospitali.
Ni bahati tu mbaya.
Ni kweli.
So sasa maybe Mama Alice kuna kitu ulisikia, kuna kitu ulisikia. Unajua wakati ulipiga nduru nilistuka nikashangaa eh.
Mimi nilistukia tu watu nimegongwa.
Juu hata mimi niliona tu ni wanaume.
Na uligongwa wapi exactly?
Niligongewa hapa kwa shingo. Ndo nikapiga nduru.
Mhm.
Baadaye hata sikufahamu kulienda aje.
Na mkono ni nini ilifanya?
Mkono nadhania wakati niligongwa, unajua huku unatarajia unaweza gongwa na uanguke.
Mhm. Oh. Ile unagongwa nyuma.
Unagongwa nyuma na unaanguka.
Mhm.
Maybe nikaa nilipatana na mawe ikaniumiza mkono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii mkono imefura.
So, Prophetess, I think hapa kuna kitu ambayo inaendelea ambayo ni kitu ambayo si ya kawaida because huwezi niambia mara ya kwanza mimi kitu kama hiyo kukufanyikia, sio ushaipigwa tena,
Haya, hapana. Hiyo physical labda ile ya kwa Gitonga alikuwa
Hiyo nayo ilikuwa kesi.
hiyo nayo ni kesi, sio mambo na.
Ama mama uko na shida na maybe ni mzee wako.
Sasa mimi mzee tatizo yake ni hiyo tu, hamsaidiani kwa nyumba, pombe hivyo, lakini hatuna matatizo ingine.
Mm. Mm.
Unajua yenye okay, kuna kitu inanishangaza kama tu mwanadamu nikifikiria.
Mm. Mm.
Ni pikipiki ilikuja. Walijuaje tunatokea? Hata wenye unaweza si suspect ati mzee ama nini.
Na ilikuwa usiku.
Na ilikuwa usiku. Au ni kama watu walikuwa wamejipanga. Anyway, sielewi but itakuja tu kujitoa.
Mungu tu atusaidie tu sababu
Juu ai,
Hata mi nilistuka mara yangu ya kukuita ya kwanza, na baadaye unazidikisha mtu.
imagine.
Na walikuibia kitu chochote?
Hakuna kitu aliguza.
Juu kama ni, na niko very sure prophetess hiyo bagi hata kama si
Mi bag nilikuwa nayo, lakini unajua wakati huo alianguka sasa venye nilikimbia kidogo nikipiga nduru, hiyo mtu wa pikipiki akatokea. Ndio sasa akawa amemulika tu venye pikipiki wenge imemulika, waliingia nini pikipiki yao na wakatoroka. So bado hawakuwa na hiyo time maybe ya wanikimbize juu huyu hakuwa amebeba kitu isipokuwa simu.
Ulikuwa tu na
Alikuwa ameshikilia tu simu hivi.
Nilikuwa tu na hii simu.
So mimi hata ndio wangevamia juu ya bag, but hawakuwa na hiyo time.
Hata hawakushughulika.
Sasa wangeshughulika aje na kuna pikipiki imetokea pale imewamulika na maybe hawataki kuonekana.
Na pia ni kama watu walikuwa wenyewe walikuwa wamejipanga vyenye wanakuja kukugonga.
Na ni vijana wadogo, hata si ati ni watu. Si ndio hiyo nasema, hiyo sio ile kitu mnakutananga.
Hata ni Mungu tu juu ningegongwa kichwa sijui kaa ningeamka tena.
Kai, nashukuru
Ungeamka kwanza kama
Kwa hivyo ni watu walikuwa
Mungu.
wamejipanga.
wamejipanga. Ni watu walikuwa wamejipanga kugonga mtu kumumaliza, si ati walikuwa wanamgonga wanigonge wanini niamke tena. Sasa hiyo ndo inafanya nishangae what is happening.
Kuna huduma ambayo iko na hii huduma shetani anajaribu kwa njia yote kujaribu kuiblock. Na ukiangalia, that's why I was telling you, nilikuwa nakwambia prophetess. Sahii mahali imefika, hata sijui kama ni security ama ni nini, itabidi ukuwe na security because unaona umekuja hapa ukajipata juu huku ni kwa Gicagi, huwezi expect hata mtu yote.
Hiyo ndio unaonanga shida ya nakuanga makini sana nikienda kwa maboma za watu. Sitakangi sana.
Maboma za watu.
Maboma za watu. Though hapa si doubt ile ati maybe bwanake hakuwa anataka juu hata si kumpata tukiingia. Ama ulikuwa umemwambia tunakuja?
Hata hakuwa anajua juu unaona ni mtu hata siwezi gojea ati tuagane enda urudi.
Si ndio hiyo sasa.
Kuna maombi.
We, Mungu atupee tu njia.
Juu unaweza ogopa kufanyia watu huduma.
Hey, kwanza kwa maju, by the way mimi sipendangi kwenda kwa boma sana juu boma zinakuanga na mambo.
Juu ujue next nini inaenda kufanyikia. Afisa, hiyo gate ya black, alafu nyuma yake ni sijui ni shule iko hapo ama ni nini. Acha nikuchukue. Acha nichukue afisa. Lazima kesi yenyewe ifikie. Lakini hujagongwa mahali?
Sijaumia vile.
Ni hiyo mkono tu.
Ni mkono tu. Sometimes kichwa juu ya shingo nasikia, lakini si hiyo serious sana.
Wacha tuone ofisa atatusaidia aje. Yako hapo.
Sawa.
Kwa hiyo ni muthire borithi.
Nituthire twaigirwo nĩ megũbuatĩrĩra.
Wanasema tu watafuatilia. Sawa, watafuatilia. Na walikuja kuona mahali tulifanyiwa nini? Uligongewa?
Mimi tulifika tu huko wakasema watafuatilia.
Shida ya mapolisi ni hiyo.
Ndio hiyo.
Najua si kulala. Sasa usingizi inanisumbua.
Huwezi lala, hata mimi nilistuka
Ai, sikulala. We. Si kulala.
mpaka nikashindwa.
Kimungu ni mwaminifu kwa sababu hiyo chuma ingekushika vizuri kwa shingo. Sijui kama ilikuwa
Nayo huduma yenye ulikuwa umefanya huku na maombi lazima, lakini hana nguvu.
lazima shetani angeinuka. Lakini mi naona hao watu hata sio, unaona wakora, yaani wale watu hawajatumwa ama nini. Kwanza kwa mwanamke kukuchapa inakuanga ngumu sana.
Wamekuja
Unaona ingekuwa tu ni wale wakora mnapatananga nao kibahati mbaya, wangesimama hata wangenini tu bag na waende.
Bag na simu na waende.
Hiyo ndio kitu najaribu kufikiria. Au sio watu walikuwa na ile nia ati tutapatana na mtu. Mkora ni gumu sana akuchape tu bure, hamjasumbuana ati umekosa kumpea mfuko ama simu. Unaona hata hawakuchukua simu yako.
Hakuna kitu alichukua.
Na wali mimi nilitetemeka nikashindwa mguu wangu.
Ama hivyo unasema maybe ni wewe walikuwa wamefuata, maybe wameishi kufuatilia,
Kuna vyenye. Kuna vyenye.
wamekuwa wamekugoja mahali.
Hiyo ni ile tu hawangenigojea hapa kwa gate. Wa? Na unajua kama huyo mtu wa taksi angejua hapa hata hatungeshinda tukiteremka ati mguu, lakini kila kitu inafanyikanga na sababu. Kila kitu.
Ndio hata njia ipatikane juu ikikuwa ni wewe uligongwa na ugongwe vibaya.
Enyewe. Asante Mungu, Mungu huwa anatuficha. We. Sasa hata mtoto wako aje kalienda shule?
Mtoto ako shule.
Oh.
Sister yake bado hajakuja, anajiandaa mtihani.
Oh, anataka kufanya mtihani. Na mzee alisema aje sasa?
Mzee sasa hata ananiuliza kwani uko na maadui?
Haya, usingizi leo.
Namwambia mimi sina adui. Na mimi namuuliza ama ni wewe ulitumana hutaki maombi?
Unajua hata hakujua tuko hapa.
Ananiuliza wewe ulikuwa umeniambia unaletewa maombi?
Hiyo ndio nayo pia naweza mtetea kama hukumwambia.
Namwambia hapana.
Tena hata acha nikuambie, unaona angekuwa ni maombi hataki. Si hapa ni kwake. Ako na uwezo wa kukuja na atuambie sitaki maombi hapa, lakini sio ati namtetea.
Hataki.
Alafu mimi hata ndio anyway, mimi nililindwa na Mungu. Acha nisiseme ati mimi ndio ati ningekuwa target. Juu unaona bado ni mimi nilikuwa target. Kuna venye na feel. Kuna kitu.
Ni vyenye tu
Sasa hizi hata mambo na huduma ya usiku.
hawakujua ni nani juu najua tukifanya huduma pia mi nilikuwa na kitambaa. Kwa hivyo tukitoka niko na kitambaa.
Ni kama walichanganyikiwa.
Wakachanganyikiwa.
Wah, Mungu wangu jamani. Shetani una nguvu na mamlaka juu ya maisha yetu. Utajaribu kuinuka na kila njia hutaweza. Tumejifunika na damu ya Yesu na tumejizingira na moto wa Roho Mtakatifu. Sasa wale nao walisema tu mgoje wafanye investigation zao, alafu watawapigia simu ama mtarudi hapo kuuliza.
Walisema watatuita.
We.
Sasa sijui ni mpaka lini.
Unajua yenye naona shida, hao sio wakora wa hapa. Ati polisi kuna venye watafanya investigate wawashike. Labda tu Mungu atengeneze njia, hao ni watu wa mbali. Hao.
Lakini nao watapatikana tu.
Anyway, siku zao zinakuja. Juu hiyo ni kazi wamezoea. Maybe wanalipangwa ama wanaajiriwa wafanye mambo kama haya.
Wafanye uhalifu.
So hata tusipowashika sisi,
Mungu atatushikia.
tumewapeana kwa Mungu, lazima watashikwa ama wapatikane wakifanya mambo zingine mbaya kwa mtu mwingine.
Najua nyinyi mjazoea kutoa viatu.
Leo ni kama si kazi.
Yes. Yeah. Karibu tu, karibu.
Sawa sawa. Yes.
Alikuwa amepotea.
Ofisa,
Mimi nimepotea zamani naye amenipotea. Ah, yes. Habari yako?
Karibu.
umepotea njia?
Nzuri sana ofisa, asante.
Pole. Nimepotea njia.
Serious? Na uko baridi kwani huko kwenye umetoka kuna baridi aje?
Alikuwa na huko.
Baridi.
Wa, pole.
But sasa sisi ndio nimevaa jacket na hii jua imewaka kidogo.
Au karau.
Jezi kwa aje?
Wa,
Sawa sawa.
unaendelea aje?
Naendelea salama? Nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Basi tuko salama.
Unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Yeah.
Pia mimi nashukuru.
Sawa sawa.
Unajua mimi hata ikue magumu, ikue mazuri, lazima tushukuru.
Pole kwanza kwa tukio nilisikia Samaritan alinielezea.
Hata niye ameniambia unakuja.
Ilinishtua kidogo.
We, it happened hivyo lakini sitaki kusema ati Mungu alinilinda akakosa kulinda huyu. But tunashukuru Mungu juu hakuna kifo ilipatikana ama kuumia zaidi.
Yeah. Umeumia wapi na wapi?
Nimeumia mkono na shingo.
Okay. Lakini ulipata huduma ya kwanza?
Lakini
Okay. So unafaa pia kurudi kama ni ama walikwambia aje? Ni minor, si ndio?
Iko sawa.
Naweza kuambia si maina juu unaona mtu amewekwa mfungwa alafu
Eh?
Nili.
anaambiwa akae sijui kwa muda alafu aende aangaliwe kama atawekwa plaster.
Oh yeah.
Juu kuna alikuwa amerifariwa kwa a big hospital kulingana venye aliniambia.
Okay.
So kwa tunaongeongea hapa na prophetess.
Yeah, unajua ulinikuzia kuzia so
Mimi unajua mimi sipendi kukuambia story venye mimi nataka unakuja wewe mwenyewe unasikia mambo kwa ground sababu wewe mwenyewe ndio unaweza kusaidia.
uzuri unanielewa. Yeah. Ile first hand information.
Yes.
So ilifanyika saa ngapi?
Ilikuwa kitu 11:30, saa 6 ikielekea. Sijui ka mimi naona kama saa 6 ilikuwa imefika.
Sasa prophetess, ni kwamba Niliambiwa mlikuwa mnatembea.
Unajua nilikuwa nimekuja sama hakuwa.
Aliniambia.
Sasa nikakuja na taxi. Sasa tulirequest Uber tukitoka wakati tulimaliza. Huyu mzee mwenye alikuwa na Uber na yeye ni kama alikuwa confused, hakuwa anaelewa kajieka kuingilia. Ndio Mama Alice akaniambia, okay, unajua sasa huyu ni wa hapa, so anajua kwenye hiyo Uber ilikuwa imesimama. Akaniambia ni hapa tu chini tu.
Hizi njia by the way, juu si hapa ndio mlikuwa mnafanyia huduma. Hizo njia inapoteza.
Huko ni kwa huyo mama.
Juu hata mimi nimekuja na amenipinia, lakini nimejipata the other side of the school, ile side nyingine.
Oh.
So kumaanisha pia hata kama ni Uber ukipinia hapa ni pale hivyo. Huyo alinipinia. Lakini hapa lazima ungepotea.
Sasa ndio Mama Alice akaniambia tuteremkia kaka just kama umeona kajia kameteremka hivi, hatu kurudi hivi, sisi tulirudi hivi.
Yeah.
Kufika tu hapo chini kupiga kakona hivi. Vijana watatu wakiwa na pikipiki. So hatungefikiria, sisi tulikuwa tunafikiria ni pikipiki tu inapita. Kupita kando, kuondokea hiyo pikipiki ilienda ikasimama. Sasa mimi nisikia tu baba, pu. Huyo amepiga nduru na ako chini. Mimi nikatoroka kidogo na nikapiga nduru sana. Kwa bahati mzuri kukawa na pikipiki ingine ilikuwa inatoka huko. Sasa ikawa imewamuli. Waliingia tu pikipiki na wakapotea. Na sasa majirani wenye walisikia tukipiga nduru ndio walitoka.
Na walichukua walikunyang'anya nini ama?
Imagine hakuna, mimi kwanza nilikuwa na hii bag yangu.
Na kunyang'anya bag.
Unajua sasa venye huyo alianguka, mimi nilijaribu kutoroka. Hata wacha tu niseme Mungu alitutumia malaika huyo wa pikipiki. Huyu sasa mwenye alikuwa anakuja. Juu sasa naona ile harakati ya kumulikwa. Hawa ndio waliingia pikipiki na wakatoroka. Sasa majirani ndio hata walikuja wakasema, kwani ni Mama Alice, nini imehappen hivi na hivi, ndio wakapigia mzee wake simu. Mzee hakuwa kwa nyumba.
Hii area yenu kuna kuanga na tukio kama hizo? Kuna kuanga huwa inafanyika kama ni wizi ama?
Hapana, sijawahi sikia. Hata nilishangaa sana. Na angekuwa mwizi angetunyang'anya simu na hizi bag za.
Yeah, that's the funny thing.
Ingekuwa ni mwizi wa kawaida.
Na sasa mna suspect ni nani?
Unaona wale wezi wa pikipiki wanakunyang'anya kama ni simu ama ni bag. Lakini hao walikuwa kuwataka kuumiza.
Hawakubeba chochote. Na unajua ni gumu sana upatane na mwizi wa kawaida, kwanza kwa wanawake akuumize.
Niliona kama walikuwa na pengine weapon kitu fulani kama
Kuna acha nikudanganya ati hata sura niliona ni huyu.
usiku ingeonekana.
Ni usiku na uko na uoga juu mmetakiwa tu once.
Sasa Prophetess, I cannot advise you. Naona ni personal, naona kama ni hiyo kupeana huduma, si ndio? Hata unaweza fanya kwa simu. Naona kama ni kwanza kama ni area huko.
Hata by the way unaona isipokuwa ni hapa, mi huduma yangu ya hizo siku mara mingi nafanyanga kwa simu ama mtu anakuja mahali huwa anahudumia.
Exactly.
But hii ya kukuja kwa maboma.
Kwanza ukiona masaa hiyo masaa pia.
Unajua ni venye tulisikia mtu Uber ako pale chini.
Saa 6, saa 6 hata.
So ilikuwa ni ile tu tunaenda tupatane na Uber. Tena mahali akaniambia ni yaka tu kanjia huyo mtu ako pale chini.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilifanya tu.
So after that vile uliatakiwa, ukaenda aje? Naona umetengenezwa, ulienda hospitali hiyo masaa ama hiyo usiku ni jana?
Wenyewe watu walitoka, kuna mzee alikuja akasema wa ni Mama Alice.
Unajua huyu wako anajisikia. Sasa unasikia ananyamaza hata hajielewi.
Huyu naye ni kama alistuka. Huyo mzee akasema ni Mama Alice. Mwingine akakuja akasema wa hamfai kuongea kwanza, mpelekeni wapi?
Hospitali.
Hospitali. Mwingine akasema hapana, tunafaa tuende police station kwanza turipoti. Sasa kwenda hiyo police station tukaambiwa hapana, anafaa apelekwe hospitali kwanza ndio akuje wapi?
Hospitali kwanza.
Na tukaenda na tukarudi hapo police station. Sasa juu huyo mtu wa Uber hata ndiye alimbeba. Huyo mwenye tu tulikuwa tunaenda kuangalia. Sasa venye niliona mzee wake amekuja na sister in law na ako na hao majirani na hakuwa mbaya, sasa ametibiwa. Polisi wakasema arudi leo asubuhi. So mimi Uber ilinipeleka mpaka pale kwa hoteli.
Hii kuumia kwako ni ile kuanguka, kulalia mkono.
Wakati niligongwa huku kwa shingo nikaumia, ni kama nilianguka nikapata mawe.
Unajua unafaa pia kufanyiwa kama ni yani utafute proper medication juu huwezi jua mambo na internal, hiyo internal injury hiyo Inaweza kuwa umeumia na ndani na Anipiga picha.
Lakini si walimpiga picha. Mm.
Na unasikiaje sasa?
Saa hii niko na maumivu lakini si ile mingi vile. Lakini niliambiwa nirudi baada ya siku 2.
Oh, exactly. Hiyo nayo lazima. Hiyo nayo urudi. Yeah. So after hapo mkaandikisha statement, wewe uliandikisha na yeye akaandikisha. Okay.
Akaambiwa rudi leo asubuhi, sasa sijui.
Na sasa leo umeweza kuongea na huyo askari mwenye alichukua?
Nilienda akaniambia bado anafuatilia, atatupigia simu.
Hiyo kuchunguza. Akati ndio prophetess. Juu umesikia hiyo hakuna wizi kama hiyo imefanyika.
Ndio hata yeye alikuwa ananiambia.
Juu hii area ni watu wanatembea usiku, si ndio?
Hata wazee walisema.
Ukiona ni area, yani like kametulia tu.
Hakunanga mambo mingi. Ndo maana hata wakati huyo wa taksi alisema ako hapo chini, ndo nikamwambia twende. Tutapata hapo.
So yeah. Juu si eti mara ya kwanza kwao kutembea.
Juu ni mahali Hata unakujaga usiku na unaingia.
Eh?
Hakunanga mambo mingi.
According to you, unaweza kuwa una mbona hiyo nini ikafanyika? Vile unaona. Unajua kuna ile mtu una charge peke yako. Eh? Unajua sisi wote tunafanya uchunguzi. So vile unaona tu unaweza kuwa unaona kama ni juu si wizi wa kawaida, bag haikuchukuliwa, simu hakuna mtu amenyang'anywa simu.
Na hata hii simu alikuwa ameshika na mkono.
Hiyo kitu ndo inafanya nishangae.
Hii ndio ilikuwa ya kwanza
Juu sina chuki na mtu, hakuna mtu nimekosea. Sasa ndo nikashindwa nani huyu anakuja kuniattack.
Alafu hao watu venye walitoroka, kuna mmoja aliacha kofia. Ni kama aliangusha kofia wakipotea.
Hiyo kofia iko wapi?
Pale police station.
Police station.
Si mliacha huko?
Tuliacha huko.
Kuna kofia aliacha. Sasa sijui kama kofia inaweza tusaidia.
Unajua kama number plate ya pikipiki, ingawa siku hizi mapikipiki za siku hizi hata number plate huwezi ona.
Hata sio movement.
Unaona huyu mwenye unaona hata mwenye alitusaidia.
Hiyo tena
Si alijaribu kuwafikia, aone kama ataona hiyo pikipiki, akasema hajaiona.
Wenye wanakuja kufanya kitu kama hiyo ni watu wamejipanga. Na si mara ya kwanza watu wafanye kitu kama hiyo. Watu wamejipanga.
Ndio shida. Ndio shida.
Sasa naona sasa kuna kitu sikukwambia kwa simu. Vile nimeona amenipinia location akasema kuja tusaidiane. Na huku najua kuna ile naweza wasaidia. Unajua mbona?
Mimi nakuwa nimekutambua.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.